Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad sadaqakumullahu wahdahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu fil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea na suratu Al-Imran. Leo tuko katika aya 152. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu. Aya hii anasema hapa Jalaluddin Suyuti, sababu nuzuliha, sababu ya kushuka kwake aya hii, anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lamma raja'u ila al-Madina, hakika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim, zama waliporejea waliporudi Madina, lamma raja'u ila al-Madina tadhakaru, wakawa wanakumbushana na kuambizana ma waqa'a fi tilka al-ghazwati, yale yaliyotuka katika hivyo vita vya Uhud, haithu qalu, namna ambayo wamesema au kwa sifa ambayo wamesema, inna Allaha wa'adana bin nasri, hakika Mwenyezi Mungu alitupa ahadi kushinda sisi kupata ushindi, ala lisani nabiyihi, kwa kupitia juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fali ayi shay'in ghulibna, basi kwa jambo gani sisi tumeshindwa? Kama tulivyosikia vita mwanzo palipiganwa baada ya mipango kupangwa uzuri na Mtume sallam, akaanza mapambano, ukaja ushindi ukaelekea kwa ni wa Waislamu. Lao sio kule kukhalifu kwao amri ya Mtume sallam, wale arumat wale waliwekwa juu kwenye jabali la Uhud, wale watu 50 wa kurusha mishale, wale walipoona ule ushindi umejitokeza na mapema, na wakaona washirikina wanakimbia na huku wakitupa ghanima, wakaona na Waislamu wanawafukuzia, wakaona kwamba hakuna sababu ya kubaki kwenye lile jabali kubakia. Wakawa sasa wanaambizana, mbona tumebaki hapa, si tuondoke tu tushashinda. Kama tulivyoeleza nyuma, yule amiri na baadhi yao wakasema hapana, hapa kuna amri ya Mtume sasa, tumeambiwa sisi tukishinda tukishindwa tusiondoke, tubaki hapa. Kwa hivyo tusikhalifu hii amri ya Mtume sallam. Wale wakasema hapana bwana, hakuna haja. Wakaondoka, ikawa ndio sababu Waislamu kushindwa katikati ya vita vile, wakazungukiwa wale walikuwa juu kule kwenye jabali la Uhud, wakauawa wote. Kisha baadaye yakatokea kutokea, wakaja Waislamu wakarudi, Mtume salam naye alibaki kama tutakaposikia mbele inshallah taala, wakashinda. Alafu lakini hii katikati kushindwa ndio swala lao. Sisi tumepewa ahadi na Mwenyezi Mungu kupitia kwa ulimi wa Mtume sallam, mtashinda. Kwa sasa pametokea sokomoko hapo katikati.
Ndio ikashuka aya hii, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, wallahi na wallahi, hakika amewafanyia ukweli nyinyi Mwenyezi Mungu ahadi yake, iyyakum, kuwafanyia nyinyi, binasri, kuwapa ushindi, idh tahussunahum, wakati nyinyi mnapigana nao wale, ay taktulunahum, mnapigana nao, biidhnihi, kwa amri yake Mwenyezi Mungu, yani biiradatihi, kwa kutaka kwake, hatta idha fashiltum, mpaka mkawa ay jabubtum, mkapatwa na hofu, uoga, mkaingiwa na uoga, anil qitali, na kupigana, baada ya kutokea yale yaliyotokea katikati ya kufanya hofu. Watanazatum, na tumeeleza nyuma kule mambo aliyosema Abu Sufyan Watanazatum na ikhtalaftum, kakhtalifiana fil amri, katika jambo, ay amri nabii sallallahu alaihi wasallam, bil maqam, katika kule kukaa, fi safi jabali, katika kuliwacha jabali tupu lile lirami, kwa ajili ya kurusha mishale ile. Faqala ba'dukum, baadhi yenu wakasema, nadhhabu, tuondoke twendeni, faqad nasara ashabuna, hakika shashinda wenzetu hawa, tunabaki nini huku juu kwenye jabali sisi, tushuke tuteremke. Wa ba'dukum, na baadhi yenu wakasema, la nukhalifu amra nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatukhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameshika amri ya mtume wao, waelewa kwamba ile ni amri na yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Litokea la kutokea hapa, tumeambiwa tusiondoke, sawa tumeshinda au tumeshindwa. Sasa vipi tuondoke tena? Na tushaambiwa kutokea mwanzo kauli. Wengine wakasema hapana, tuwezi kukhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na sababu iliyopata wao ile wakasema hatta idha fashiltum ay jabubtum, mkafuata ule hofu uoga, anikitai na kupigana. Anasema ay bisababi iltifati lilghanima, kwa sababu ya kugeuka akili zao zimewapelekea sasa wakimbilie ile ngawira, ghanima ile. Ah, ngawira bwana, wale wanakimbia makafiri, natupa tena vitu, silaha, mali, wacha tuzikimbilie bwana. Fataraktumul markaza litalabi alghanima, mkaiwacha ile markaz, kile kituo pale kwenye jabali la Uhud, mkaliwacha sababu ya kukimbilia ghanima. Ay almawdi alladhi aqamakum fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mkapaacha pale pahala ambapo alikuwekeni Mtume sallam mkae hapo. Fa innahu taqaddam, hakika anna shani imetangulia, annahu kusima aljeishu khamsatu aqsamin, lile jeshi Mtume sallam aliligawa mafungu matano. Naam, kapiga mafungu matano, natumia majina hapa. Kuna jeshi linawekwa ubavuni kwake upande wa kulia, jeshi lingine upande wa kushoto, lingine limewekwa mbele yake Mtume sallam, na lile jeshi ambalo limewekwa juu kule. Wa amarahum, kisha akamwamrisha bithabati, wale waliokuwa kwenye jabali wasubiri, wasiondoke, kila mmoja abaki sehemu yake. Sawaun hasala an-nasru au al-hazima, sawa imepatikana ushindi au kushindwa. Naam, vita vikaanza. Fadhaharat lahum amaratu an-nasri awalan, mwanzo zikaanza kujitokeza alama za ushindi kama hivyo tulivyoambiwa, mpaka ikawa wanakimbia shirikina na kutupa mali zao, na Waislamu wakaona oh, huu ndio ushindi. Mpaka wale waliokuwa kwenye jabali wakatoka kwa ajili ya kupata zile ghanima. Fabaadhum, baadhi yao taraka markazahu, kila baadhi yao wameacha ile markazi, kile kituo kile. Wa dhahaba lilghanima, akenda mtu akaikimbilia ile ghanima. Walbaadhi, baadhi yao thabata, walibaki. Tayib, basi watanazatum, mkakhtalifiana fil amri, katika jambo, yani amri ya Mtume sallam, wa asaitum, na mkaasi amrahu, amri yake Mtume sallam, fataraktumul markaza litalabil ghanima, mkawacha kile kituo kwa ajili ya kuifuata ile ngawira. Min ba'di ma arakum, baada ya kutokana na baada kule kuwaonyesha nyinyi Allah, Mwenyezi Mungu kawaonyesha nyinyi nini? Ma tuhibun, kawaonyesha kile mnachokipenda. Minan nasri, mnapenda ushindi. Wa jawabu idha, na hii jawabu ya idha hii hatta idha fashiltum, idha hii inazungumza. Wa jawabu idha, na jawabu ya idha dalla alayhi ma qablahu, imejulisha ilikuwa kabla ya hiyo idha, ay manaakum nasru, imewazuia nyinyi kushinda kwake katika hivyo vita. Minkum, katika nyinyi, man yuridu dunya, kuna anayetaka dunia. Fataraka almarkaza lilghanima, akaiwacha ile markaz, kile kituo, akaikimbilia ghanima, ngawira. Wa minkum, na katika nyinyi, man yuridu alakhira, kuna anayetaka akhira. Fathabata bihi, akabaki pale, akawa na thabati, hakuondoka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kutila, mpaka kauawa, amebaki pale pale. Ka Abdullah ibn Jubair wa ashabi, kama Abdullah bin Jubair na wenzake waliobaki pale wachache, jumla ilikuwa ni 50 wale, wakabaki wachache, wakauliwa wote radiyallahu anhum. Thumma sarafakum, atfu au utifa ala jawabi idha almuqaddar, hii thumma imeatifiwa katika jawabu ya idha almuqaddar ambayo raddakum. Thumma sarafakum, kisha Mwenyezi Mungu yani raddakum, akawarudisha bilhazima, kwa kule kushindwa kule, anhum, kutoka kwao, ai alkufara, kwa alkufari, makafiri. Yote nini hiyo? Kwa sababu akarudisha Mwenyezi Mungu kwa sababu kule kukimbia nyinyi mkarudi, manake mkafanya kukimbia, manake mmeshindwa, mmegeukiwa na maadui, kutoka na maadui. Liyabtaliyakum, ili Mwenyezi Mungu apate kuwaonja nyinyi. Liyabtaliyakum, ili Mwenyezi Mungu apate kuwaonja, liyamtahinakum, ili apate kuwafanyia mtihani. Fayadhhar almukhlisu min ghairi, apate kudhihiri mukhlis anayemtakasa Mwenyezi Mungu kwamba akabaki vitani kilillahi, na kweli kaja kupigana katika fi sabilillahi, min ghairi, kutokana na mwingine ambaye hakwenda kupigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qauluhu min ba'di ma arakum, neno lake aliposema baada kwa Mwenyezi Mungu kuwaonyesha nyinyi, ay tanazuhu, kule kushindana, kullum, kushindana kule, kullu min man fashiltum wa tanaza'tum, kullu nani man fashiltum wa tanaza'tum wa asaytum, kutokana na kule kufanya woga wao na kukhtalifiana kwao kwenu nyinyi kule, wa asaytum, na kuasi kwenu. Faamala al-akhira ma tuhibbun, qawluha ma tuhibbun, kaonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu kile mnachokipenda, yani mnapenda ushindi na mnapenda mali. Akaendelea kusema huyu Abdullah bin Jubair, huyu ndo alikuwa amiri katika wale watu 50 wale. Huyu Abdullah bin Jubair yeye ndo alikuwa amiri katika watu 50 wale wenye kurusha mshale. Huyu akawa ameuawa na wenzake. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wa asaitum min ba'di ma arakum, na mkaasi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaonyesha nyinyi ma tuhibuna, kile mnachokipenda, yani kupata ushindi. Minkum, katika nyinyi, man yuridu dunya, kuna anayetaka dunia akawacha kile kituo akaikimbilia ghanima ile ngawira. Wa minkum, na katika nyinyi, man yuridu al-akhirah, kuna anayetaka akhira. Fathabata bihi, akabaki kwa sababu ya kupigana hivyo vita, hata kutila, mpaka kuuawa, ka Abdullah bin Jubair wa ashabi. Thumma sarafakum, kisha Mwenyezi Mungu akawarudisha Anhum, kutoka kwa wale maadui wale alkufari, liyabtaliyakum, maana bil hazima, karusha mkawa sasa baada ya kuwa mnakimbilia kuchukua ghanima, mnaona mmeshindwa, mmeshinda, kisha sasa mkageukiwa, mkawa sasa nyinyi ndio wenye kushinda, mnakimbia. Ili Mwenyezi Mungu kufanya mtihani, kafanya mtihani maksudi, kafanya mtihani kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna watu wanafiki. Ndio akasema faliyabtaliyakum, ili apate kuwajaribu, kuwaonja, kuwafanyia mtihani. Fayadhharu almukhlisu min ghairi, apate kudhihiri yule mukhlis anayemtakasa Mwenyezi Mungu, min ghairihi, kwa mwingine asiyokuwa mukhlis. Tayib, walaqad afa ankum, na wallahi hakika amewasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi na kosa hilo, martakabtumuhu, kutokana na lile mlilopandamanisha. Fanya makosa, wamekhalifu amri ya Mtume sallam, mambo yenyewe kaeni hapo hapo, sawa tumeshinda au tumeshinda. Hawa ndio sababu waliopelekea ushindi wa Uislamu. Hawa ndio khalifu kwenye jabali, na wengine walibaki, lakini kule kukhalifu wakagawana pale ndio kumeleta matatizo. Watu wamekhalifu amri ya Mtume sallam, na amri ya Mtume nini inatokana kwa Mwenyezi Mungu, ajifanyie mwenyewe tu Mtume sallam. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walaqad afa ankum, na wallahi hakika amewasamehe Mwenyezi Mungu martakabtumuhu, lile mlilopandamanisha, yani yale makosa mlioyafanya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhu fadlin ala almu'minin, mwenye fadhila juu ya waumini, bil afwi, kwa kuwasamehe. Awasamehe Mwenyezi Mungu, na ni makosa makubwa, na kutoroka pia ni makosa makubwa vitani, ni katika kabair, ni madhambi makubwa kwenye vita. Kutoroka mtu kwenye vita jihad inahesabiwa ni katika kabair, madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi makubwa yake yanahitaji toba, hayana mpango mwingine hapa, hata toba kuleta. Mwenyezi Mungu awasamehe yote. Nini hiyo? Ndio wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila nyingi tena juu ya waumini, bil afwi, kwa kuwasamehe. Walaqad afa ankum ay anil mu'min minkum, katika nyinyi, baada ya taubati, baada ya kutubia kwake. Inaonyesha watu walitubia au toba yake Mwenyezi Mungu tukawapa toba tukawaruzuku. Udhkuru, kumbukeni, idh tusiduna ay tubiduna fil ardi, wakati mnakalia mbali kwenye ardhi, haribin, hali ya kwenye kukimbia. Wala talwun ay tuurajun, wala talwun wala maana tuurijun. Udhkuru, kumbukeni, idh tusiduna, yani wakati tubiduna, mkikalia mbali, fil ardhi, katika ardhi. Qawluhu tusidun, anasema fi'luhu rubaiyu, hii fi'lu hii ya rubai inatokana na as'ada yus'idu, bimaana tubidun. Wa quria tas'udun min athulathi, pia nasoma tas'udun kwa thulathi, itakuwa saada, bimaana tadhhabun, mnaondoka, mutafarriqina, hali ya kwenye kufarikiana, fil barriya, katika nchi kavu, kila mmoja yuko kwenye jangwa anakwenda upande wake. Ndio ambia udhkuru, kumbukeni, hivi tusiduna, wakati mkalia mbali, fil ardhi, katika ardhi, yani kila mmoja kakalia mbali. Au ukisema tasudun, wakati kila mmoja anakwenda zake, anakwenda zake mutafarriqin, kila mmoja akaenda kwa upande wake, haribina, hali ya kwenye kukimbia. Wala talwun, wala talwun, anasema wala talwun, jumhur ala annaha biwawi biwawaini, jumhur inasema hili neno kwa wao mbili, talwun. Wa quria shududhan biibdali alwawi alula. Naam, kwa ufupi akasema.
Wala talwun, manake tuurijun ay la tuqimun, wala hamkubaki mkabaki pale mkafanya ukazi ile sehemu ya vita, mka sasa kila mmoja mutafarrik anakwenda zake, anakimbia vita. Ndio tuurijun ay la tuqimuna ma ahadin, hamukai pamoja na mwingine, bali kullu wahidin dhahibun ala hiddati, bali kila mmoja anakwenda peke yake, hataki kuwa na mwenzake, kila mmoja anaona niondoke hapa hapa, pahala hatari za shakuwa. Wala talwuna ala ahadin, manake la turijuna, manake la tuqimuna ma ahadin, hamkai pamoja na mwingine, bali kila mmoja anakwenda peke yake. Warasulu, na mtume sallallahu alaihi wasallam, yad'ukum fi ukhrakum, anakuiteni nyinyi katika akhira yenu, min waraikum, kwa nyuma yenu, nyinyi hao mnaenda zenu, mtume kabaki anakuiteni. Yakulu, anasema sallallahu alaihi wasallam, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, njoni kwangu enyi waja Mwenyezi Mungu, njoni kwangu enyi waja Mwenyezi Mungu. Unaona ushujaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu yad'ukum ay yunadikum, anakuiteni nyinyi. Walam yabqa mahu illa 12 rajulan, watu wote hao hakuna aliyebaki na mtume isipokuwa watu 12. Mtihani mkubwa ulianguka. Wakila, pamesemwa lam yabqa mahu illa Talha an yasarihi, anasema hakuna aliyebaki naye isipokuwa Talha yuko kushotoni kwake. Talha bin Ubaidillah katika waliobashiriwa pepo, hawakubashiriwa pepo tu, unaona shujaa yukabaki. Waliobashiriwa pepo wote hao walikuwa ni mashujaa kweli kweli, na imani yao ilikuwa thabiti. Wa Jibrilu an yamini, na kisha Jibril alayhi salam alikuwa kuliani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jumia baina al-aqwali, pamekusanywa baina hizi kauli bianna dhalika bihasbi ikhtilafi al-awqati, hii imekuja kwa namna vile kukhtalifiana baadhi ya nyakati. Kuna wakati alikuwa yuko pamoja na watu 12, kuna wakati ikaja kwa yeye kushotoni kwake yuko Talha, kuliani kwake yuko Sayyid Jibril alayhi salam. Yote inawezekana. Hii nahtatat bihi al-kuffar, wakati makafiri washamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuweka ulinzi wake kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii nahtatat bihi al-kuffar, wakati walipomzunguka makafiri. Tayib, warasulu yad'ukum, na mtume anakuteni nyinyi, fi ukhrakum, katika akhira yenu, ay min waraikum, kwa nyuma yenu. Fi ukhrakum manake fi ukhrakum ay min waraikum, sio katika akhira yenu. Yad'ukum, anakuteni nyinyi, fi ukhrakum manake kwa nyuma yenu, ay min waraikum, kwa nyuma yenu. Yakulu, anasema ilayya ibada, maana nyinyi mnaenda zenu mbele, sasa yeye anakuteni kwa nyuma yenu. Yakulu, anasema ilayya ibadallahi, ilayya ibadallah, njoni kwangu enyi waja Mwenyezi Mungu, njoni kwangu enyi waja Mwenyezi Mungu. Faathabakum fajazakum ghamman bilhazima bighammin, Mwenyezi Mungu akawapa akawalipa sasa hawa jamaa waliokuwa wameondoka pale vitani na kukimbia, akawapa fajazakum, anasema nikakulipeni nikakupeni ghamman, kwa sababu kulokimbia, bighammin, wakapatwa na kero juu ya kero, bisababi ghammikum birrasuli bilmukhalafa, kwa sababu yenu nyinyi kumtia ghamu mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu kukhalifu kwenu, basi mimi nikawatia nyinyi ghamu iliyokuwa mudhaafa, ghammi juu ya ghamu. Waqila alba'u, umesema hii bei ya bighami bimaana ala, kwa maana ya ala, maana ghamu juu ya ghamu, ay mudhaafa ala ghammi, kwenye kuongeza juu ya ghamu, juu ya kero nyingine. Kwa sababu gani? Ala ghammi fauti ghanima, juu ya ile ghamu ya kukosa ghanima. Sasa na hii pia ya kushindwa ghanima hawakuipata na kushindwa, wakaonyeshwa kwamba sasa mmeshindwa nyinyi. Yote hiyo likai la tahzanu ala ma fatakum, nasema mutaalliqun biafa, hii imefungamana na ile afa au biathabakum, au kwa hii athabakum. Fala hii la iliyoingia hapa hii zaida, hii ni la ya zaidi. Likai tahzanu, maana mpate kuhuzunika tu, ala ma fatakum, kwa yale ambayo Yamekufutuni nyinyi, ambayo nyinyi mmeyakosa, min alghanima, kutokana na ghanima. Mwenyezi Mungu akatia kero hilo sasa, na wao kawapa kero hilo. Wala ma asabakum, na kwa lile ambalo wala, na hii la ya kwanza kaisema hii mutaalliqun biafa, alafu kasema fala zaida wala ma asabakum likai tahzanu, pate kuhuzunika ala ma fatakum, yale ambayo mafutu nyinyi, min alghanima, kutokana na ghanima. Wala ma asabakum, wala si kwa kile ambacho kimewapata nyinyi, min alqatli, kutokana na kuuawa, walhazima, na kushindwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mjuzi kwa yale ambayo nyinyi mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi kwa yale ambayo nyinyi mnayoyafanya. Yaani hawa jamaa baada ya kufanya kukimbia, Mwenyezi Mungu akawateremshia mtihani wakawatia ghamu. Kwanza ile ghanima ikawa hawakuipata, kwa sababu baada ya kugeukiwa wao walikuwa wanakimbilia ghanima, ghanima ile ikabidi waiteme, kwa sababu maadui washapata nguvu juu, waliokuwa kwenye jabali la Uhud wote wale washauawa. Wakawa sasa wamegeuka, ushindi uko kwa makafiri. Ulipokuwa ushindi umepatikana makafiri, jamaa hakuweza kuichukua ile ghanima ambayo walikuwa wakifukuzia kwa makafiri mwanzo, wakaiwacha. Wakawa sasa wanakimbia tena, kukimbia kwao ikawa ndo balaa zaidi, kila mmoja akienda kivyake, kenda peke yake, kila mmoja hataki hata kuwa na mwenzake, anaona pengine mwenzake atamshawishi, atamwambia turudi vitani. Kila mmoja akachukua njia, akasema hapa pa kuondoka, tusipo kukaa. Huo ndio mtihani aliowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha Mwenyezi Mungu akataka warudi wale na akawasamehe kama ilivyoelezwa. Tayeb, sema wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa ambayo mnayofanya. Amesema la iliyokuwa zaida hapa, la iliyokuwa zaida ni kwa hii ya pili. Sheikh Ahmad Sami anasema humu ndani katusaidia, amesema qawluhu au bi asabakum fayakunu maana asabakum ghamman bi ghammin, Mwenyezi Mungu kawapa nyinyi kero kwa kero, liajli huznikum, kwa sababu ya huzuni yenu, ala fawati lghanima, kwa sababu ya kuikosa ile ngawira, wa ala qatli ashabikum, pia huzuni nyingine kwa sababu ya kuuawa wale wenzenu. Faqauluhu fala zaida, aliposema huyu mwenye Jalalaini kwamba ila ni zaida, anasema ay ala hadha thani, hii la ya pili, wala hii la wala ma asabahu, hii la ya pili, hii ndio zaida faqat, kasema hii basi. Qawluhu wallahu khabirun ma ta'malun, Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi kwa mnayoyafanya. Fayalamu almukhlisa min ghairi, anamjua mukhlis anayemtakasia na asiyekuwa mukhlis. Fa inna minhum, kwani katika hao waliokwenda kupigana vita, man lazima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yantaqil min mawdhihi abadan, kuna wale ambao walilazimiana kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuondoka, hakugura kuondoka pahala pake pale abadan, kabaki pale pale. Wa huwa Talhatu bin Abdullah, huyu Talha bin Abdullah. Wa minhum, na katika hao man thabata laula ghalabati al-kuffari kabaqiyati al-ithna ashara, kuna alobakia waliothibiti kubaki pale, laula ghalabati al-kuffari, lakini lau sio kule kushinda kwa makafiri, kabaqiyati ithna ashara, kama wale 12 wale, au 18 au 18. Wa minhum, na katika hao man farra khawfan min alqatli, kuna aliyekimbia akaogopa na kuuliwa. Wa minhum, na katika wao man farra ibtidaan liidhari hazimati almu'minin, kaanza tu mwanzo alipoona tu wamegeukiwa Waislamu wanapigwa, akasema hapa Subiri ushahidi, mimi nikaja nikauliwa. Mwanzo tukaanza kutoroka. Wa minhum, na katika hao, man farra ibtidaan li idhari azimati almu'minin, akaanza kukimbia kule kudhihiri tu kule kushinda kwa waumini, akaanza kutoroka. Wa haulai, na hawa munafiquna, hawa ni wanafiki hao. Waqad dhaharu fi tilka alghazwati, walidhihiri katika vita hivi. Unaona wanafiki wamekwenda vitani, lakini sasa vituko vyao ndio hivyo. Waftudhihu, wakafedheheshwa, wakajulikana. Ndio ile Mwenyezi Mungu alitaka kuwajua nani, liyabtaliyakum liyamtahinakum fayadhharu almukhlisu min ghairihi. Ndio hapa wakabaki wale mukhlisin, wakatoroka. Ile kuanza kushindwa tu Waislamu wakatoroka wale ndio walikuwa ni wanafiki. Mwenyezi Mungu akawabainisha, wakawatambua, kumbe hao si wenzetu hao. Wa haulai munafiqun qad dhaharu fi tilka alghazwa waftudhihu. Wa amma almu'minuna, ama waumini, naam, faqad tamma lahum an-nasru, imetimia kwao ushindi. Wa afa Allahu an musiihim, Mwenyezi Mungu akawasamehe wale ambao waliokosea katika wao, akawasamehe wale waliokhalifu wakateremka kwenye ile jabali pale, ikiwa wametoroka pale kisha wakabaki, hawakutoroka kama wanafiki baada ya kuanza kuonekana kushindwa Uislamu wakatoroka wale wanafiki, hawa kama wamebaki kutokana na makosa yao kama wale, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Hiyo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri shay'un hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Aya ndefu hii, inshallah itakuwa ni ya kesho inshallah taala. Ala kul hal, bado inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu namna gani fadhila zake kwa waumini, anatajia fadhila zake na kule kuwapa ushindi pamoja na kukhalifu kwao na kutufahamisha sisi Mwenyezi Mungu. Haya si kama ni darasa zao tu, wale zaidi kwetu sisi kwamba tutakapokuwa na jambo liko chini ya kiongozi mmoja wetu, ni lazima tulifuate, tumsikilize, tusimkhalifu. Ubaya kumkhalifu yule kiongozi, madhara yake ni kama haya yaliyopatikana katika vita vya Uhud. Walikuja baadhi yao wakauawa, hapakuwa na sababu kuuawa, kwa hiyo kashaanza kupata ushindi, lakini kutokana na makosa na uzembe ndio imepelekea wakauawa wale. Kwa hivyo tuelewe kwamba pahala popote pakiwa na uongozi, wanatakiwa waumini wauheshimu ule uongozi ili wapate kufaulu katika mipango yao ya dini yao. Takomea hapa inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.